Kina baba, lakini pia na kina mama. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah kwa husni istiqbal, kwa mapokezi yenu mema ya kuonesha mapenzi, na nikitizama sura zenu zimejaa bashasha. Namuomba Mwenyezi Mungu akupeni jaza ya kheri kwa kila hatua zenu. Nitumie fursa hii, kwani yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mungu uko pamoja na wengi. Kwa wingi huu, kila mwenye madeni yake Allah amuondoshe, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponyeshe, kila walopeana talaka Mungu ajalie waungane, wanaosumbuka kupata watoto Mungu awape kizazi chema, wasiokuwa na kazi na maisha Mungu awape maisha, wanafunzi wanaosoma Mungu ajalie wafaulu na wafahamu, na wenye CV zao wakizunguka huku na kule kutafuta kazi Mungu awape kazi zenye maslahi na wao. Ndugu zangu Waislamu, hasa upande wa kina mama, nakumbuka mwaka jana nilikuja nikazungumza, nikamtukuza mwanamke, nikasema mwanamke ni mama wa dunia nzima, kajizaa mwenyewe, akazaa wanaume, akazaa wanawake. Tukaona mwanamke amebeba dhima kubwa kuliko mwanaume, lakini tukasikitika, tukasimuliana kwamba dunia ya leo kila kona imezungukwa na machozi ya mwanamke. Lakini pia nakumbuka nikasema wamama wengi ukiwatizama usoni mwao wamejaa vilio kuliko vicheko, wamejaa huzuni kuliko furaha. Niliyasema hayo, lakini pia nikasema tambueni kina baba, Mwenyezi Mungu anahesabu idadi ya machozi yanayotoka kwa wanawake, na hata nami nikalia kwa kuonea huruma. Lakini leo sisemi yale tena, leo sisemi yale tena, nasema upande wake wa pili kwa hao hao kina mama. Wanasema ukimpata mtu akikuambia I tell you the truth, na kuambia ukweli, na kupa live, akakupa maneno japo yakakuuma, usimchukie, mpende sana. Mtu anayekuambia ukweli amekusaidia. Leo kina mama, kuna ukweli kidogo nitakuelezeni kwa nia nzuri tu. Wanawachuoni walisafiri wakaingia nchi ya Madina, wakafika katika nyumba ya Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, malayin almuslimin. Imamu Maliki alikuwa tajiri na alikuwa akisikika akisema azuhudu fil qalbi. Ukisikia izhadu, upe mgongo ulimwengu, asema ile zuhudi ipo moyoni. Si kwamba ukipata nguo nzuri, nyumba nzuri, gari zuri usichukue. Aa, chukua, lakini ile nyongo ya dunia ipatikane ndani ya moyo kwamba haya ni ya muda mfupi tu, tunatarajia akhira. Wenyewe wanasema hivi, hata ushekhe si kukosa pesa, bali mtu akiwa shekhe atakiwa awe na mambo yote kabisa. Na Mungu tunamuomba wote mashekhe na hata wasiokuwa mashekhe atupe pesa. Pesa mabwana ndo mpango mzima. Mwanachuoni mmoja asema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu, ufukara ungekuwa mtu ningemuua. Waarabu wanasema alfurusu yughayyiru nufus, pesa inabadilisha nafsi. Mtu mzuri Anaweza akawa mbaya akatuuza sababu ya pesa, njaa. Asema Marekani zamani ilitokea kuna tajiri mmoja. Huyu tajiri huyu akafanya takhtim, khitma ya mbwa milioni 20. Milioni 20 mbwa kalbun annajasatu mughalladha, najisi nzito, hata tunamuogopa kumshika. Kafanya khitma yake milioni 20. Wakatoka maustadhi mujahidina na bakora zao. Walipofika pale wanaona vitabu vimekusuliwa, watu wanasoma. Wakasema, yani jamani, pesa zote na visomo vyote mmekusanyika, mnamrehemu mbwa. Kwa nini mnafanya hivyo? Tunamtaka alofanya haya. Akatokea tajiri mmoja akasema, mashekhe, ni kweli, lakini huyu mbwa alikuwa tajiri huyu, akatoa milioni 20, akasema milioni 10 tupike tule tufurahi. Shekhe anauliza, na milioni 10 zingine? Asema tukuletee wewe ututilie fatha. Kwanza ile bakora yake kaficha mgongoni. Asema nilikuwa najua mbwa huyu kafiri, kumbe Muislamu mwenzetu. Al-Fatiha. Anaambia Waislamu, acheni jazba, jazba acheni vijana. Pesa hii Waislamu, pesa mbaya sana. Ha? Kuna dada mmoja hivi wa Kiislamu mzuri, tena amehifadhi na Qur'an. Akatokea kijana mmoja sharobaro mibange, akawa anamtaka. Lakini yule kijana ana pesa, akatafuta wazee fulani hivi wa msikitini. Alivyowaona akawaambia, mimi yule binti namtaka. Ambia, ah, babake tena ndo Ansari Sunna, huwezi kupata mtu kama we. Ambia wazee, nendeni kaniposee. Akatoa mapesa akawapa. Wazee wasema, we mbona unaoa bwana? We mjahidina kabisa wewe. Wakaenda. Walipofika kule, posa zinaanza. Mzee mwenye nyumba akasema, unajua juu ya msahafu kitabu chengine hakikai. Binti yangu ni hafidha, sitaki mchezo. Miaka 3 anasugua kichwa, alokuja kuoa ni hafidh wa Qur'ani. Mzee wa mwanzo aliochukua pesa akasema, halina neno hilo, kijana anajitambua mzuri kabisa huyu. Akamwambia, we mzee, kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Mtia Fatha, Mwadhini, Shekhe Mufti Ibrahim. Akamwambia, hebu tusomee suratu Ibrahim kwa moyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akaisoma sadakallah, kumbe alikuwa ameihifadhi. Mzee wa pili akamwambia, na wewe mshenga wa pili unaitwa nani? Mimi naitwa Mzee Yusuf. Akamwambia tusomee suratu Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sadaqallahu alazim. Japo kwa kutetemeka. Mzee naye mzima, si unaona tukikwambia bwana huyu binti aolewe. Wakaja kwa Sharobaro, Sharrul Bariya, Sharobaro mwenyewe akiendesha bodaboda yake, anavaa kiatu cha kike, kidole kimoja na hakidondoki hicho. Akaambia, kijana njoo, wewe unaitwa nani? Wajanja hao. Asema mimi. Wewe muoaji unaitwa nani? Akasema mimi kiukweli kabisa naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad wallahu samad. Akamwambia wewe hujahifadhi Qur'an. Sasa walivyopita pale kwa nyumba ya Imamu Maliki rahimahullah, wakaona mlangoni kumeandikwa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Akaambia Maliki, nini maana ya proverbs hii uloandika? Akasema baiti jannati, Nyumba yangu mimi Maliki ndo pepo yangu. Kumbe hapa duniani kuna watu wana pepo nyumbani. Mungu nasi atujalie miongoni mwasi. Wangapi nyumba zao ni pepo? Au wauemwe konko jasiafu wongadu mgoshi. Wangapi? Unajua mwenyewe. Basi akasema waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ayya makanan akhar, asopata furaha nyumbani kwake hakuna sehemu nyingine ya kupata furaha. Yani nyumbani ukiwa huna amani, huna sehemu ya kupata furaha. Usitudanganye, mimi nikiwa msikitini na kuwapoa umepoteza. Waman lam yuhibbu ahluhu, na yule ambaye familia yake hawana mapenzi naye, hawampendi, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Ukiona wanakupenda, wanakudanganya, wanakulevya, kuna kitu unacho. Pengine una pesa, pengine una maarufu, pengine una ushehe, na ukikikosa hawakupendi tena. Vipi nyumba zetu zitakuwa kama nyumba ya Imamu Maliki rahimahullah? Ndo wanawachuoni wakatuorodheshea sifa chafu hizo 15 za wakina mama. Wakasema mkeo asiwe hata na sifa 10, akiwa na sifa moja tu, nyumba yako ni hufru min hufari niran, nyumba yako itakuwa katika mashimo ya moto. Dadangu, isma'i wabalighi, sikiliza vizuri alafu yafikishe kwa wengine maneno haya. Leo nakuambia ni ukweli ili nipate kukusaidieni, kwa sababu mwanamke akiwa na sifa hizi mara nyingi moto ni halali yake, moto wa dunia na moto wa akhera. Lakini kutokamana na sifa hizi tunao single mother wengi sana. Mimi ni mlezi jamanini, alafu ni daktari. Research inasema mlezi wa mtoto ni baba. Baba ana 80% za malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Kwa hiyo mama akimlea mtoto peke yake hawezi kumfanya mtoto akawa baba wa kisawasawa. Leo wababa wengi waliolelewa na single mothers, hata kusolve mambo ya ndoa ni shida kwao. Tatizo dogo linamshinda, kwa sababu wanasema kisaikolojia, mwanaume yoyote hata apate miaka 70 baadaye, kama hakuwahi kupata suhuba ya baba, akapewa mbinu na baba, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye hata atakapokuwa ni mzee. Lakini kwa sababu ya sifa hizi talaka zinatembea. Tunao wajane wengi, armala wamejaa. Tena umeachwa na watoto watatu wanne, unaona hakuna neno, kuna neno. Sasa hizi sifa hizi ukizirekebisha, inshallah hutoachika. Sifa ya mwanzo, atharthara. Sifa ya mwanzo, nitataja sifa tano tu alafu nikae. Sifa ya mwanzo ya mwanamke mbaya ni sifa ya mwanamke anaitwa mutatharthirun. Inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Hii ni alifu imesimama eh? Akhlaqa. Wa inna abghadhakum ilayya wa ab'adukum anni, sio minni tena, wa ab'adukum anni manzilatan yawmal qiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf. Mtume anasema wanawake wa mwanzo watatu hawa. Wa mwanzo atharthara, mwanamke ambaye ana maneno mengi. Kina mama nisikilizeni, wenyewe wanasema umbea ni faradhi, kusutwa sunna. Wanasema maneno haya, atharthara ni mwiko. Mwanamke wa mwanzo ni mwanamke ambaye ana maneno mengi makali, maneno ya hovyo.
mpaka we baba unamwogopa. Nilikutana na mwanamke mmoja wa Kizanzibari. Huyu mwanamke akanishtakia akasema, Shekhe, mimi nimeolewa na mume wangu, tena ni Alhaji, namwekea maji ya Alud, nampikia tuje tule kwa pamoja Zanzibar. Na dada mwenyewe ukimwangalia anaeleweka, lakini ananirudia saa 6 za usiku, naweka wanja mpaka unakauka, ongea na mume wangu. Mimi nikasema asokuwa na bahati ya bahatiki, tunataka wanawake kama hawa. Nikamuita yule bwana ofisini kwangu, nikamwambia, yahe, una neema wewe. Asema mimi nina nakama yahe. Asema mimi shekh, nilikuwa namuomba Mungu nsile maskani nimpate mwenzangu tukae tule pamoja, lakini tatizo la huyu mke wangu ana ulimi, anaongea. Kwa hiyo nikirudi mapema risala atasema, atatweta mpaka kichwa kinaniuma. Kila siku tuna vikao sisi, kila siku kesi sisi. Sasa naona bora ustadhi nichelewe, angalau nimkute amelala. Atharthara. Tunao hatunao? Kwa kweli sikufichi Waislamu, mdomo kwa mwanamke unaudhi kweli kweli, unakonda. Mara nyingine unatembea unaongea peke yako barabarani, unakuwa kisirani, Ustadh Rashidi, salamu alaikum. Ah, nenda bwana wewe. Kumbe maskini kashatibuliwa huko. Atharthara. Mwanamke mwenye mdomo sana, kuachwa ni rahisi, maneno ni makali, maneno anajeruhi sana. Hii tabia ya mwanzo imeonywa. Tabia ya pili ni mwanamke anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqu anafanana na atharthar, lakini yeye tatatwawalu ala alkalam, anadandia juu ya maneno. Unajua kwa nini ameitwa shaddaqu? Wanasema akiongea ule mdomo unabadilika maumbile hivi. Unajua ile wanasema nini, kumsodoa mtu namna hivi, anafanya hivi, ametizama huku lakini sonyo linatoka huku. Huyu shadaka wanasema tabia yake, akiwakuta watu wanamsema mtu, yeye kana kwamba anajua zaidi. Ah, sio hivyo, alifumaniwa yule, si alikuwa na bakambuzi siku ile, yule mzee mimi namjua. Basi watu waambia, hebu chunguza utuletee zaidi. Tena wanasema, na hili hatari, kule kuongea kwake kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa ya kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka ya siri ya nyumbani kwake. Hii mtihani mkubwa. Unamkuta mwanamke mtaani analalamika, mimi ndo hivyo naishi na mwanamke mwenzangu, sizai tena, hajiwezi, hana lolote huyu mume, suruali anadhalilisha, hana uwezo. Unajua maana ya nyumba? Bati, kuta. Lakini kuna watu hawana nyumba. Kama ana nyumba, bati lake mbingu. Kinachozungumzwa mtaani kimejaa. Ficha aibu ya mume wako. Asharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mbaya wa watu siku ya Kiyama, Mtume asema hiya almar'ati allati tufdhi ila rajul, ni mwanaume ambaye atamwendea mkewe, mke akaendea wanamume, thumma yanshur sirran akhar, kisha kila mmoja anaanza kutoa siri za mwenziwe. Na hii ni tabia chafu, hata wanaume wanayo. Wanasema ulimwengu unaendeshwa na siri. Mabwana, siri ndo mpango. Hata hapa ingekuwa si siri tusingekaa pamoja. Pengine uliokaa naye mchawi anapaa usiku na ungo, ungekaa naye? Pengine uliokaa naye mwizi wa viatu, pengine uliokaa na hata wewe mkeo angekujua siri zako asingekubali kuolewa na wewe. Wewe mwenyewe si unajijua bwana, na wewe ukimjua unaenda kumwacha sasa hivi. Siri. Kwa hiyo ndani ya majumba lazima siri ziwepo, lazima tutunziane siri. Hili ni jambo muhimu sana, hasa watu wakiachana waanza kutoleana siri hovyo hovyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatoa siri, na Mwenyezi Mungu amejalia binadamu wanayataka mazuri, ila hawajui yaliyokuwepo. Nakwambieni siri hii ni siri. Hizi gari nilizokuja nazo mabwana, kuna gari moja nimeweka hela ndani na sikuambii ni shilingi ngapi. Kijana mmoja nikamwambia, we nilindie pale, kwa sababu kuna siri hamwezi kwenda kuchukua. Umeelewa vizuri? Sasa pia binadamu wana desturi ya kutaka vitu vizuri, lakini wanashindwa kwa sababu ya siri. Msikitini pale kuna pesa, lakini hujui ziko wapi kwa sababu ya siri. Sasa wewe kaka unakuja kutuambia siri zako katika wanawake wanaocheka vizuri, bwana mke wangu nikiwa naye mwanamke mzuri, mwanamke mtamu, mwanamke hivi, mwanamke hodari, na wanawake nao hivyo hivyo. Sasa unamkuta mtu asema ala, kumbe huyu bwana anapata raha hizi, faida hizi. Unakuta mtu anazungumka kwa mlango wa nyuma, anakuchukulia mkeo. Na wanawake ndio zaidi. Unamkuta mwanamke tena anakaa na mabinti wadogo anasoma, anaanza kutoa siri za mumewe. Usimwone yule vile alivyo, japo ni mzee ana mambo yule yule, muone hivi hivi. Siku mbili tatu unasikia shemeji, hayo mambo tupeaneni basi jamani, mbona hivyo? Wakuta ndoa yako inavunjika kwa ulimi wako mwenyewe. Ashaddaq. Lakini mwanamke wa tatu anaitwa al-tharthar ashaddaq mutafahik. Huyu mutafahik hiya mutakabbir ala kalamiha, ni mwanamke aliojaa jeuri na majivuno katika maneno yake. Akimwambia mtu maneno mabaya anamshambulia, kisha baadaye anajisifu, baba fulani leo katembea na kipimo cha sukari, ile pressure nilipandisha, kaondoka hayuko sawa. Akajiona amefanya jambo la kheri, kumbe anaghadhibikiwa na Mola wake. Nimalize sifa tatu za mwisho. Sifa ya nne ni mwanamke anaitwa al-annana kathiratul anin. Al-annana ni mwanamke mvivu, ni mwanamke ambaye kila saa anaumwa umwa tu, naomba chakula, hata sijiwezi mimi, hebu angalia chini pale kwa kabati, naomba kadha, we kuumwa kuishi. Huu ni uvivu, hafai. Mwanamke wa tano, huyu mwanamke wa tano, wanachuoni wanashika kichwa hivi, wanasema nyumba yenye mwanamke huyu ina matatizo makubwa sana. Alhannana, hebu tuseme alhannana. Maana ya alhannana tahina kulla hin. Alhannana ni mwanamke ambaye zamani aliolewa akaachika, au alifiliwa na mumewe akawa mjane. Wewe ukasema insha Allah, wacha nimuoe bibi huyu maisha yaende, bila hata hujajua kwa nini aliachika. Basi tabia zake, ukimshika huku, mbona unanishika huku? Mwenzio alikuwa anaanza kunishikia huku. Ukimpa hiki, umenipa nini? We maskini wewe, mwenzio alikuwa akinipa hivi. Ukimpeleka Lushoto kwa mwezi kuchukua nguo, we kwa mwezi shopping mara moja. Mume wangu kila mwezi alikuwa, hata kama ana watoto, anapotea njia ya kulea watoto wa mume huyu wana penzi lake, na watoto wa mume mwingine wana penzi lake. Utadhani hiya tuhibbu hubbu maadhi, utafikiri lile penzi lilopita analihitaji. Sasa tabia mwanamke huyu, mwanaume kila ninachofanya fulani, mara nyingine mpaka unakufuru, basi mfuate mume wako kaburini. Na kwa tabia hii nilimsikia mtu mmoja akasema, wajane tuwaoe, lakini wallahi mimi naapa, anasema ili nimuoe mwanamke alioachwa, kwanza akanioneshe kaburi la marehemu mume wake, kama halipo sioi yaka. Alhannana. Kwa tabia hizi ambazo unakompea, unakuta unapewa talaka, unaenda sehemu nyingine unaolewa, tabia zinakuwa zile zile, unapewa talaka. Unakuta mwanamke kaolewa mara 10, alafu anasema mimi nina bahati ya ndoa sikai. Hiyo sio bahati, ni mkosi. Mwanamke mwema kuachika mwiko. Hizi tabia zinatutesa sana, hizi tabia. Nitaje labda mwanamke wa mwisho anatosha.
Ili nimwachie na Sheikh Dimoso aje kufanya vitu kidogo. Nakwambieni, ukimpata mtu anakuambia ukweli usimchukie. Mwaka jana silikuteteeni jamani, leo tunyoroshane kidogo. Mwanamke wa mwisho anaitwa Albarraq. Albarraq ni mwanamke na ni wengi. Unaona kina mama vile walivyovaa jamanini, wamependeza hawajapendeza? Sasa Albarraq tabia yake ni mwanamke hajipambi mbele ya mumewe, anajipamba akitoka kwenda kwenye mhadhara, kwenda harusini, kwenda msibani, pale nyumbani na maguo ya deki yale meusi meusi. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanaume tamaa yake macho, mwanamke tamaa yake kusikia. Sasa unakuta pale nyumbani, mbona yuko hivi? Basi jipambe, hajipambi akitoka. Mpaka shekhe mmoja alikuwa na tatizo hilo kwa mkewe, akapewa njia na shekhe mwenziwe, akaitafuta ile njia. Basi siku moja mkewe anambia, leo naenda harusini leo. Akaambia, mke wangu, ukishajiremba vizuri njoo uchukue ruhusa. Akaenda akaoga, akajikwatua, anataka kutoka. Yule shekhe asema, bwana wewe ndo mke wangu au ndo wewe? Si wewe? Akaambia, ndo mimi. Kumbe nina mke mzuri namna hii. Kwa nini? Umependeza. Ndo unaenda wapi? Naenda harusini. Wakaone wengine, au sio? Sasa leo harusi yako humu humu ndani leo. Yaani kaa pale nikutizame mpaka nishibe. Leo humu humu ndani. Basi kupitia jambo lile akamwambia, hapana, mimi naondoka harusini. Ambia ukitaka kwenda harusini, ile ile miguo yako ya ovyo ya shamba vaa, nenda harusini. Nguo ninunue mimi bwana. Si akaenda zao kwao, kasusa kaenda kwao. Ambia nenda. Alipofika kule mama yake sikampokea. Unampokeaje mke wa mtu? Akamwambia hapa hujaua mtu, kaa. Baba ana dini na msimamo. Baba anarudi jioni, mambo hayo. Leo nikiondoka hapa nimejaa inshallah. Pesa hizi Waislamu si mchezo. Kuna mtu mmoja alikuwa bakhili msikitini, ambia toa sadaka. Yule ambaye hana kabisa mkono juu, naye akanyosha. Unaona Mungu akatoka kijijini kwenu bwana. Basi akapita pahala anasali sunna, alikuwa na shilingi 20,000 hapa, zikatoka zikapeperushwa na feni ya msikiti, moja imedondoka kule, nyingine kule, huko anasali. Akaona vitoto vimesogea pale, sema chukua tukimbie, chukua tukimbie. Watu wanamtizama, haja rukuu, rukuu unaona mchezo. Akawa anaswali bismillah, akaona kitoto kimoja kinaisogelea kama pesa hiyo, hongera mwanangu. Basi shekhe mwenye msimamo akarudi akamkuta binti yake katoka kwao. Akamwambia, mama, mbona umekuja hatuna taarifa ya mumeo, hajapiga simu. Mama kang'ang'ania, si kwao hapa, kamtibua kakimbilia. Ambia sasa ukikosana na mumeo hujaona pa kukimbia mpaka uje hapa, nenda kwa mumeo. Angalia wanaume wenye dini hao, nenda. Mama akasema hapa aondoke, ndo keshafika. Baba akasema mwache akae kwa sababu ni kwao, lakini na wewe si una kwenu mama. Ah, sasa wewe nenda kwenu. Akamwambia binti yake, usiniharibie ndoa kwako, tujipambe. La mwisho, hao wanawake ili wajipambe, nasi tuwawezeshe jamanini, sawa? Tuwawezeshe, tuwanunulie, tuwape matunzo wapendeze, na miongoni mwa matunzo tuwape maneno mazuri. Wanasema mwanaume mambo matatu asikushinde. Wanasema mfuko usikushinde kwa mkeo, lakini mdomo pia usikushinde. La tatu naeka akiba kwa kufunga maneno. Mtu mmoja alikuwa kule Dar es Salaam, akaoa mwanamke pande kama za Singida hivi. Yule mwanamke alikuwa mzuri, lakini hakumpa matunzo, hakumpa maneno mazuri. Yule mwanamke akafubaa, akawa mweusi. Kukawa kuna bwana mmoja jirani yake anapita, ala, akamwona mwanamke asema, da, huyu dada ni mzuri, Lakini kakosa matunzo, na mwanaume mwenzio anatizama udhaifu wako. Basi yule bwana hajawa na mengi, kila akipita asubuhi, shemeji, salamu alaikum, hali yako bwana, mzima? Yule dada asema huyu anajuana na mume wangu nini huyu? Haya, mimi napita jirani yako hapa, haya shemeji. Makubwa. Umeona hiyo bashasha? Akirudi mume, mme wangu za asubuhi, ambia labda ukuta. Mme wangu za asubuhi, kamuulize jogoo bwana, za asubuhi umeziandika we, usinizingue mimi. Tupo hivyo hatupo hivyo? Angalia mwamba huyu. Kesho kapita tena, kila siku anaongeza maneno. Shemeji, vipi shemeji, mzima? Afya mwenzangu, mi jirani yako shemeji. Shemeji, mi napita bwana. Salamu hizo. Siku ya tatu yule mwanamke akawa anazoea mpaka anatoka mapema barazani. Maka yule bwana akaanza kusifu. Shemeji, we mtu wa wapi wewe? Ndio umefagia uwanja namna hii? Yaani umeosha masufuria yamekuwa kama we hodari wewe, shemeji wewe, shemeji. Bwana, haya shemeji, haya kwa heri. Mpaka yule bwana hacheki na mumewe, anacheka na mtu kando. Mpaka anajitoa mapema barazani, anasubiri shemeji apite. Sasa, mbona simuoni yule kaka au keshapita? Kashamisi vicheko vile. Siku moja yule bwana sikajiongeza. Na wana hatari hawa. Akamwambia shemeji, bwana we mzuri sana. Wewe wallahi mzuri. Tena Mungu kakupa kila kitu, ila kitu kimoja hujapewa shemeji. Asema nini? Namba zangu za simu hujapewa we. Hujapewa. Wakabadilishana namba za simu. Walipobadilishana zile namba za simu, dakika 5 nyingi, kamuingizia 5,000. Mbona umenitumia pesa? Ambia hiyo vocha shemeji, sina nia mbaya we shemeji yangu. Una nia mbaya we? Kesho 50,000. Vipi? Shemeji yangu soda hiyo. Siku mbili 200,000. Vipi? Sasa ukali umepungua. Shemeji vipi, mbona unajisumbua jamani? Ambia hiyo hapo, mpelekee mama yako kijijini shemeji. Na ili umkamate mwanamke, lea wazazi wake, lea watoto wake. Siku moja akamwambia shemeji, nataka kuzungumza na wewe. Shemeji, wewe ni mzuri, ila mume ameshindwa kutambua thamani yako, hajauona uzuri wako. Na mtu akishapokea chako ni mwepesi sana kukusikiliza. Sasa shemeji, niamini mimi, nataka nikuoneshe thamani, nataka nikutoroshe, uachane na huyu darueshi. Itakuwa matatizo, mimi mke wa mtu, ambie anakupa nini huyu? Twende mimi nikuoneshe we ni nani. Bwana akamtorosha mke wa mtu. Mwanamke kafuata upendo, kafuata salamu mwanana, wakaondoka zao. Aliwamchukua tukampeleka saluni, ambia nywele zinakuwaje kipilipili, sukwa hapa, nywele zikawa laini. Akamnunulia mafuta, ngozi ikarudi. Kampeleka hoteli, vyakula vya afya. Mwanamke katononoka, matumaini, kang'ara. Akamleta kwenye kioo, ambia huyu nani? Unajua alisemaje? Da, yule Mungu amlaani yule mzee, alikuwa ananifuja nimezeeka hivi jamaa. Sasa siku moja wakawa wanatoka na yule mke wa mtu, wanaenda shopping kununua nguo. Yule bwana yupo na gari. Wakapita sehemu kijiwe cha kahawa. Walivyopita amefungua kioo cha gari. Yule mwanamke akamwambia, naomba pandisha kioo cha gari sasa hivi. Ambia kwa nini? Ambia unaona wale waliokaa pale, mmoja mume wangu kisirani yule akituona. Yule bwana akasema hapa ndo nilikuwa napataka. Akaweka reverse akasogea mpaka pale. Akamwambia yule mwanamke, shuka, itakuwa hatari. Nakwambia shuka, we shuka, upo na kidume bwana. Akashuka. Si unajua wanaume wakiona wanawake Wanakohoa bila kuwa na kikohozi. Wote walivyomwona mdada mweupe, shepu imekolea, kila mmoja umeona mtoto kama kashushwa. Hata yule mume wake kamsahau, ambia Mungu anaumba shekhe, Mungu anaumba, kisha msahau. Mwanamke akikosa matunzo anakuwa mbaya. Akashuka yule bwana akamwambia yule brother, mzee njoo hapa, njoo mimi, njoo ndio wewe. Akaanza kuja, akaambia unamjua huyu dada? Ambia hapa hata simjui. Simjui bwana. Ambia unacheka cheka nini we mwanaume? Mwangalie vizuri, kutizama. Anasema mbona anafanana na mke wangu au ndugu yake? Akajaribu kuita Mariamu. Ambia unasemaje? Bwana mke wangu bwana. Ambia we. Alikuwa mke wako, passive the dead. Yashakwisha tena hayo. Alikuwa mkeo, sio mkeo, ndo maana umemsahau. Hatuna muda wa kupoteza, kuna mambo mawili. Ingia ndani ya gari, twende benki, nikakupe milioni 10. Hizi milioni 10 uachane na sisi na maisha yetu, uende kijijini ukaoe mwanamke mwingine, umfuje achakae kama kawaida yako, lakini tuwe tumemalizana. Au sivyo, susa, usichukue hizi milioni 10. Na huyu mke umpati, ukitufuatilia akatoa bastola, huyu utakuwa muamuzi wako. Wazee, ungekuwa wewe ungechagua nini? Milioni 10 au ungetaka mke? Akainama chini, ambia ngoja nifikirie kidogo mzee. Kainama, ase tufanye ameisha, ukanipe tu hizo milioni 10 nitashukuru. Sasa kali zaidi, unajua ilikuwaje? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadhi Raufu ameomba kwamba watu wengi wamekuja kwa ajili ya dua, malizia kabisa, alafu mkabidhi Sheikh Anania. Malizia dua kabisa.
Inshallah Waislamu, lazima Sheikh Dimoso azungumze, na mimi nilikuwa najua nitaongea dakika 5 kwa sababu kifua kinanisumbua sana, lakini pia watu wamekuja kwa ajili ya dua. Naomba dua sasa hivi, alafu baada ya dua tumsikilize Sheikh Dimoso. Haya ndio mambo yake nilikuwa naonja onja, tumsikilize alafu tutasikia furaha kubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alaina umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina akhrijna min ash-shaqawati ila saada. Ewe Allah, wajako wanyonge na wadhaifu, mikono tumenyanyua ya Allah, hatumuombi shetani kwa sababu ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, ya Rabbi, usipotukubalia dua zetu tumuombe nani? Usiache kutukubalia dua kwa sababu sisi tumetenda madhambi. Msamaha wako ni mpana kuliko madhambi tuliyoyatenda, na hakika huruma yako imeshinda hasira yako. Tunakuomba asinyanyuke hata mmoja wetu uwanja huu. Kila mwenye madeni ya Rabbi muondoshe madeni. Kila asokuwa na mke mpe mke mwema, asokuwa na mume mpe mume mwema, wasokuwa na masikilizano ya Rabbi waelewane, wasokuwa na watoto wape watoto, wasokuwa na nyumba ya Rabbi wape nyumba, alokuwa na maradhi muondoshe maradhi, alokuwa na kesi mfutie kasi yake, alodhulumiwa ya Rabbi mnusuru, mwenye aibu mstiri ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.